Ikiripoti kutokea hapa katika shamba la Wizara ya Kilimo jijini Dodoma, eneo la Nane Nane. Na leo tumefika hapa kwa ajili ya kuona majaribio ambayo ameweza kuyafanya naibu waziri wa Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, ambapo amefika hapa kwa ajili ya kufanya majaribio ya teknolojia mpya kabisa ya umwagiliaji kwa kutumia droni, na mimea ambayo imeweza kumwagiliwa hapa ni mahindi pamoja na miembe. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea eneo hili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani.
Leo hii tumekuja katika eneo hili kuona hii drone ambayo ina uwezo wa kubeba, nimeambiwa karibu lita 30 za dawa ambazo wanaweza kupulizia katika eneo. Kwa hiyo tumefanya majaribio, mmeona wenyewe, yapo mapungufu madogo ambayo tumeya observe sisi wenyewe kama wizara ambayo ni lazima yatafanyiwa kazi, lakini huku ndiko tunakotaka kwenda. Tunahitaji kuembrace teknolojia ya drones kwenye kupulizia dawa za korosho, kwenda kwenye pamba na mazao mengine, lakini vile vile pale ambapo tunakumbwa na changamoto kama mwaka jana, mwaka huu mnakumbuka tulipata tatizo la nzige kwenye nchi yetu. Tulitumia sana motorized machine ambapo maafisa wetu walikuwa wanatembea maporini kwenda kuwamwagia dawa nzige ambao wamelala sehemu fulani usiku, na wakati huo huo wanabeba zile mashine mgongoni ambazo kwa afya yao ni hatari, lakini na vile vile efficiency yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunasema kwamba kama wizara tutaenda kwenye hii teknolojia ya kuweka drones. Kwa hiyo lazima tufanye majaribio. Kwa hiyo la kwanza tunataka kuencourage sekta binafsi, kwa sababu hii ni biashara. Wanaweza kuingia kwa ajili ya kutoa huduma ya kupulizia madawa kwa wakulima kwa kutumia teknolojia ya drones, na sisi kama wizara tutawa encourage na tutawa support. Lakini la pili, tunaamini kwamba utumiaji wa drone utatusaidia sana kupunguza gharama za upotevu wa viuatilifu ambavyo vinapotea. Mmeweza kuona hapa kwamba hii drone ina uwezo wa kupulizia hekta moja kwa maana ya ekari 2.5. Na uzuri ni kwamba drone hii kabla ya kupuliza inachukua GPS ya eneo kujua ukubwa wa eneo wa lile shamba, na baada ya kujua ukubwa, maana yake unaingiza formula inayohitaji mchanganyiko wa dawa, na utajua kwamba kati ya mche na mche kuna space ya kiasi gani. Kwa hiyo itapuliza accurately bila kupoteza dawa, na wakati huo huo utapunguza muda unaotumia, lakini kiwango cha dawa kinachopotea kwa kupuliza kwa njia ambazo sio sahihi.